Ujumla na kwa kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali mpaka kufika hapa. Lakini kwa kipekee nimefurahi. Nimekutana na dadangu Agisimba hapa. Huwa ananichalula chalula kidogo mitandaoni, lakini tuachane na hayo yote. Tupo katika national team. Jambo la kwanza atakuwa tufahamu sisi wote, hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni maksudi ya Mungu kutuumba sisi Watanzania. Utanzania wetu sisi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuoneshe na tusimamie alama za nchi hii. Alama mojawapo ya nchi hii ni pamoja na timu ya taifa. Timu ya taifa maana yake na nembo ya bendera ya nchi hii. Kwa sisi kwa ujumla wetu, siku ya Jumapili tunawaita wote ambao mko mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kama unaweza njoo Benjamin Mkapa, lakini kama unashindwa, kama kuna ndugu yako, kama kuna mama, kuna mtoto ambaye ataweza kwa umoja wake ukampa hata kiingilio, haje Benjamin Mkapa. Sisi nafasi yetu ya kwenda AFCON hii ni zamu yetu. Yaani nyie mtake msitake, hii ni zamu yetu. Kwa sababu katika kundi letu Algeria ana pointi 12, kashafuzu. Tumebaki sisi na Uganda. Uganda ana pointi 4, Tanzania na pointi 4, Niger na pointi 2. It means kuwa mechi inayofuata ni kuwa ni Uganda anacheza Nigeria. Algeria kimkunguta Uganda, manake Uganda anabaki na pointi 4. Tanzania tukimaliza shughuli Benjamin Mkapa, kwa sababu jambo kubwa ni Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Tukimkunguta tunakuwa na pointi 7. Uganda anabaki na pointi zake 4. Kuwa tushamaliza Benjamin Mkapa, itabaki shughuli moja tu Algeria. Na Algeria bahati nzuri kule tunaenda kuenjoy kula bata.
Kutembea.
Mimi Kiarabu kwangu hapa kimelala. Hapa Hagi Kiingereza ndo nyumbani kwake. Huyu mzee wa Kifaransa na akili hawa ndo watamu wa Kifaransa. Kuwa tutaenda kule, tutaenda kuenjoy. Na kuhakikishia nyewe waandishi, nazungumza leo. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo analifahamu. Rais wa TFF Karia, nimeongea naye jana, nimeongea naye na leo. Ili jambo analijua kuwa tukimkunguta Niger hapa, mama anatoa madege yake yale. Anaweza akatoa 5 au 7. Nyie waandishi mkaenda na sisi tukaenda. Kwa hii ni jambo la nchi, na kama jambo la nchi tunaomba kila mmoja mwenye uwezo afanye kwa niaba yake. Sisi kama mashabiki tutaenda kufanya siku ya Jumapili. Tutawafundisha jinsi ya kushangilia. Niger pale kwa Mkapa atoke. Tutamuonesha kaburi lake kama na wenzake waliokufa Benjamin Mkapa. Asante sana.
Na kwenye hizo.